Asante. Tukufu na heshima tunarudisha mbele ya kiti chako cha enzi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe na lihimidiwe. Ewe Bwana, niko ambaye niko, Alfa na Omega, wewe ambaye umetuweka duniani kwa makusudi na kwa mapenzi yako. Asante kwa ajili ya muda huu ambao umetukirimia kukusanyika katika uwepo wako. Karibu Bwana, unene nasi kwa lugha ambayo kila mmoja atakuelewa. Nitumie kama chombo chako cha kibinadamu kinachopitisha kile cha kiungu. Roho yako na akanene ndani yangu kwa ukamilifu kwa siku ya leo, akinitumia kama upendavyo. Roho wa Bwana, karibu, najitiisha chini yako na kukabidhi mawazo yangu, kinywa changu na viungo vyangu vyote navitiisha chini yako, ili wewe uwe kila kitu katika service inayoendelea sasa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wape watoto wako sikio la kusikia, fahamu zao naziombea, e Bwana, sikapate kupokea na kutunza kila ambacho umekusudia leo tukipokea tena, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Asante, karibu kae. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana mbele za Bwana katika hizi siku ambazo Mungu wetu ametupa za semina. Somo letu ni juu ya funguo za kupokea na kutunza uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Lengo la semina hii ni kutufanya tukue katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Mungu anataka tukue katika uwepo wake na tukue katika nguvu zake. Mara nyingi kile Mungu anaongea ndilo hitaji lake. Na sikufundishi kwa kupekua Biblia, na kufundisha kwa sababu nina agizo la Mungu la kukufundisha. Bwana asifiwe. Sio kwamba nimepekua Biblia nikaona tuwe na semina. Ile ni agizo la Mungu tuwe na semina. Na akatoa cha kusema. Na kile anasema ndicho anachotaka kiwe maisha yetu. Maisha ya kimungu yako kwenye kile Mungu anaongea. Sauti ya Mungu ndio maisha yetu. Ukikosa sauti ya Mungu umekosa maisha. Huwezi kuwa na maisha kwanza mpaka uwe na sauti ya Mungu kwanza. Viwango vya kumsikia Mungu ndivyo viwango vya kuishi maisha ya kimungu hapa duniani. Haleluya. Mungu anenapo ni maisha ameachilia. Ndio maana utajiri sio kuwa na vitu, utajiri ni kumsikia Mungu. Umeelewa kitu nimesema? Kila kitu kiko kwenye kile Mungu anaongea. Karibu kwenye Zaburi ya 105 mstari ule wa 4. Funguo za kupokea na kutunza uwepo wa Mungu. Tumeongea mambo mawili mpaka sasa na tuko kwenye jambo la pili linalohusu ibada. Ibada na uwepo wa Mungu. Ibada ni mahali pa muhimu sana sana kwa ajili ya Mungu na watu wake. Huwezi kumweka Mungu mahali ambapo hapana ibada. Na hakuna ibada inayofanyika kwa ajili ya kiumbe kingine chochote. Kisha tajwa ibada, maana yake inamhusu Mungu moja kwa moja. Penye Mungu pana ibada na penye ibada pana Mungu. Kwa sababu ibada ni kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Na ibada ya kumpendeza ndio kivutio kikubwa cha yeye kuja na kukaa. Ibada inayompendeza, sio ibada zote zinampendeza Mungu. Ibada zinaweza zikapendeza watu, lakini zinaweza zisimpendeze Mungu. Na ndio maana ukishaingia kwenye kitu kinachoitwa ibada, lenga siku zote kumpendeza Mungu kwenye ibada. Haijalishi watu wanakufurahia kwa kiasi gani kwenye ibada, kama mbingu haijakufurahia ni kama hujafanya kitu. Kwa sababu ibada ni kwa ajili ya mbingu. Bwana asifiwe. Na nimekwambia ibada ni vitu vinne, ni vitu vinne.
Na tumeshagusa kimoja na tuko cha pili sasa. Ibada ni vitu vinne. Tumeangalia ibada ya uimbaji ambaye ndani yake ina sifa na kuabudu, na tuko kwenye kipengele cha maombi kama ibada. Bwana asifiwe. Ni vizuri uelewe kwamba maombi ni zaidi ya kuomba. Kuomba ni kuabudu. Na ukiona maombi kama ibada, utakuza sana viwango vyako vya kuomba, kwa sababu ni kama unakuza viwango vyako vya kuabudu. Na ibada zingine zote zinakuwa na nguvu pale ambapo maombi yana nguvu. Udhaifu wa maombi ni udhaifu wa ibada zingine. Hakuna ibada ya sifa itakayokuwa na viwango vizuri isipokuwa hao wanaoimba wametoka kwanza kwenye maombi. Kwa sababu anointing ya kuimba haiko kwenye wimbo, anointing ya kuimba iko kwenye maombi. Na kuna watu wanaoimbia sauti na kuna watu wanaoimbia anointing. Ni tofauti kubwa sana kati ya mtu anayeimbia anointing na mtu anayeimbia sauti. Tofauti kubwa sana. Na Mungu apokee ibada kupitia sauti, anapokea ibada kupitia anointing. Nimesemaje? Anointing ya ibada inaitwa neema. Umeelewa kitu nimesema? Okay, ngoja tusome hapa alafu tuende hapo. Kwa sababu hata kama ni maombi, kwa sababu maombi ni ibada, maombi pia na yenyewe ni mafuta, ni upako. Kuna upako wa kuomba na kuna upako wa kuimba. Ukikosa upako wa kuomba, maombi yanakuwa mzigo. Chini ya upako, maombi ni raha sana. Ukiona ufurahi maombi, una anointing ya maombi. Kinachokupa kupenda maombi ni neema ya maombi. Na kinachokupa kuomba kwa muda mrefu ni kiwango cha neema ya maombi iliyo ndani yako. Huwezi tenda chochote kimungu zaidi ya kiwango cha upako unaofanya kazi ndani yako. Kuna mtu mmoja naongea naye. Okay, tusome kwanza hicho kitabu cha Zaburi. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Katika ibada mama inayompa mtu kuingia kwenye uwepo na nguvu za Mungu ni ibada ya maombi. Hizi zingine zinakuingiza, lakini ukweli huwezi ingia viwango vikubwa vya uwepo wa Mungu zaidi ya kiwango unaomba. Nimesoma Biblia. Ulishawahi kusoma mahali Yesu ameimba? Wangapi walishawahi kusoma mahali Yesu ameimba? Wangapi walishawahi kusoma mahali Yesu ameomba? Basi maombi ni ibada kubwa sana. Inawezekana alikuwa anaimba, lakini Biblia haijaandika. Na ukiona Biblia imeandika kitu, inaandika kitu kulingana na umuhimu wake. Kwa sababu Biblia inasema yaliyoandikwa ni ili kutufundisha sisi. Kile Mungu anachotaka tujifunze, aliruhusu kiandikwe ili tukiishi hicho. Kuna mtu mmoja naongea naye. Kwa hiyo namna ya kiwango cha juu kabisa cha mtu kuingia kwenye uwepo wa Mungu na nguvu zake ni level ya kuomba. Tega maombi, utaona uwepo wa Mungu kwa wengine. Lakini huwezi kuexperience uwepo wa Mungu na nguvu zake zaidi ya kiwango unaomba. Na ndio maana watu wengi sana wanavita kwenye kuomba, kwa sababu shetani anajua ni nini tunapokea saa tunaomba.
Wengine maombi ni kitu cha ziada. Lakini ukielewa maombi ni nini, maombi yatakuwa kipaumbele chako kabla ya kitu chochote. Na ndio maana Biblia inasema kabla ya mambo yote anataka dua na maombi na maombezi. Na mahali pengine anasema msijisumbue kwa jambo lolote, ila kwa kila jambo kwa kuomba. Kwa hiyo maombi ni kipaumbele cha mambo mengine yote, kwa sababu huwezi kumpeleka Mungu kwenye jambo ambalo hujaliombea, na Mungu hawezi shiriki kitu ambacho hakijaombewa. Hata kama kiko hapo na yeye yuko hapo, hawezi shiriki. Ukiona Mungu amefunua uwepo wake na akashiriki kufanya chochote, hicho kitu kimeombewa, iwe unajua ukijui, lakini kimeombewa. Kwa sababu Mungu hufuata kile tu ambacho kinatajwa mbele zake. Na Mungu akitaka kuhusika sana na mtu, atainua kiwango kikubwa sana cha kuomba au cha kuombewa kwa huyo mtu, kwa sababu hawezi kuhusiana naye zaidi ya kiwango cha maombi. Hivi unaelewa kitu naongea? Mungu hawezi kuhusiana na mtu zaidi ya kiwango cha maombi yanayofika kwake kwa ajili ya huyo mtu, aidha ya kwake mwenyewe au Mungu amuinulie watu wengine. Ndio maana Mungu akiwa na kazi kubwa na wewe, maombi yako hayatoshi peke yake, atakuinulia watu, kwa sababu maombi ndio mtaji wa Mungu duniani kufanya kila kitu.
Amina, amina.
Bwana asifiwe. Sasa nimekwambia kuna anointing ya maombi na kuna anointing ya ibada ya sifa na kuabudu. Kinachofanya ibada iwe ibada ni anointing iliyoko kwenye ibada.
Amen.
Viko vitu vingi vinavyofanya ibada iwe ibada, ni pamoja na moyo wa muabudu, lakini upako ulioko kwenye ibada unatofautisha ibada ya mtu mmoja na mwingine. Tofauti ya ibada ya mtu mmoja na mwingine, moja ni aina ya moyo wa huyo mtu, cha pili ni level ya anointing. Kwa sababu nguvu za Mungu ndani yetu ni mtaji wa Mungu kwa kila kitu.
Amina.
Nimesemaje? Nguvu za Mungu ndani ya mtu ni mtaji wa Mungu kwa kila kitu. Kila kitu ili kiwe kinavyotakiwa kuwa, kinadai kiwango cha nguvu kwanza ndio kiwe. Ni pamoja na ibada. Bwana asifiwe. Naomba tufungue hapa kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi. Kuna mtu naongea naye. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3. Naomba tusome. Maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Huo mstari mmoja una vitu kadha wa kadha vya kiibada, lakini wacha nichukue kimoja. Anasema kwa kuwa sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho. Angalia hilo neno roho limeandikwa kwa herufi kubwa, ikimaanisha sio roho ya mwanadamu, roho ya Mungu. Roho ya mwanadamu haiandikwi kwa herufi kubwa katikati ya sentence, huwa inaandikwa kwa herufi ndogo. Najua roho maana yake jina. Bwana asifiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu huwezi kumwandika kwa herufi ndogo, kwa sababu ni jina la mtu. Ni kama Bwana wetu Yesu Kristo huwezi kumwandika kwa herufi ndogo.
Na baba huwezi kumwandika kwa herufi ndogo. Baba wengine wote tunaandika kwa herufi ndogo, labda mwanzo wa sentensi, lakini hakuna baba anayeandika kwa herufi kubwa katikati ya sentensi. Ila baba wa mbinguni huwezi kumwandika kwa herufi ndogo, utakuwa umemkosea adabu. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho. Hilo neno roho limeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake kila ibada lazima roho wa Mungu ahusike. Nini roho wa Mungu anafanya? Kazi ya roho wa Mungu ni kutoa upako wa ibada. Roho wa Mungu haimbi, ila ndiye anayetoa mafuta ya mtu kuabudu, kwa sababu hakuna ibada inakayokuwa ibada ambayo haina mafuta. Viwango vya mafuta vinavyo operate ndani yako ndivyo viwango vya ibada yako mbinguni. Tunatofautiana kiibada kwa sababu tunatofautiana kimafuta. Sasa mafuta ya ibada kwenye Biblia yameitwa neema. Naomba tusome mistari miwili. Waibrania, ili nikupeleke mahali pa leo. Hii ni kama nakusemesha tu kidogo, alafu tuende mahali pa leo. Waibrania 12 mstari ule wa 28 na kitabu cha Zakaria 12:10. Maombi ni ibada, yana upako wake. Kuimba na kuabudu ni ibada, ina mafuta yake. Haleluya. Biblia inasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema. Hajasema tuwe na ibada. Ibada haitangulii neema. Neema ndio hutangulia ibada. Kwa sababu kinachofanya ibada iwe ibada mbinguni ni neema iliyobeba ibada. Kuna mtu mmoja anaongea naye, anasema na tuwe na nini? Na neema, ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kichwa. Kitabu kile cha Zakaria, Zakaria 12:10. Nami nitawamwagieni watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Nataka uishi hapo, kwa sababu kuomba ni ibada, lazima iwe na neema, maana ibada bila neema sio ibada. Kwenye Waebrania amesema kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na nini? Na tuwe na neema, ili kwa hiyo neema tumfanyie Mungu ibada. Maana yake neema haipo na ibada hamna. Kuna mtu mmoja naongea naye, haijalishi umeimba kwa kiasi gani, Mungu hana kitu anapokea kama hujafunikwa na neema yake. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kwa hiyo kwenye kila jambo kuna neema inayokupa kufika mbele za Bwana. Elewa, kinachokupa kuhusiana na Bwana ni neema. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, umepata neema machoni pangu. Maana yake ninahusiana na wewe kwa level hii. Unaona ninavyojifunua kwako na kuongea na wewe, ni level ya neema ulionayo mbele zangu. Kuna mtu mmoja naongea naye. Mtu akikuzidi kineema kule kwa Mungu, anakuzidi kwa matokeo mengine yote. Kwa sababu kila kitu katika Mungu ni neema inayotenda kazi. Bwana asifiwe. Sasa kwenye kitabu kile cha Wakorinto Wa pili. Unajua mwalimu huwa anataka mtu aelewe. Mtu tofauti ya mwalimu na mwinjilisti. Anaweza kukaa mahali mpaka akakukera. Lakini sio kwamba anataka kukaa hapa, anataka uelewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kichwa kinafanya vizuri sana ukishaelewa. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 9 na ule wa 10. Anasema, akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Nachotaka uone, ametaja neema alafu akataja uweza. Kwa hiyo neema ni uweza. Tuendelee kusoma. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Hapo ametaja neema sasa kama nguvu. Umeelewa kitu nimesema? Kwa hiyo neema ni nguvu ya kiroho inayomwezesha mtu kufanya afanyacho. Kwa hiyo anaposema neema ya maombi, maana yake ni nguvu ya maombi. Anaposema neema ya ibada, maana yake ni nguvu ya ibada. Kwa hiyo ibada ni mafuta. Na unaweza tu ukafanya ibada kulingana na kiwango cha mafuta. Kama vile huduma nyingine yoyote huwezi fanya zaidi ya mafuta, na huduma ya ibada huwezi fanya zaidi ya mafuta. Tunapomtafuta Mungu ni kama tunatafuta mafuta ya ibada. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie lazima uwe mwombaji ili upokee mafuta ya kuendesha vitu vingine. Okay. Naomba niweke alama ya nukta hapo sasa, tuende kwenye kipengele cha leo. Kipengele cha leo tutajifunza juu ya umuhimu wa ibada ya maombi. Umuhimu wa ibada ya maombi, hasa maombi na kufunga. Umuhimu wa ibada ya maombi, hasa maombi na kufunga. Kati ya maombi ambayo shetani hataki watu wengi wayajue ni maombi na kufunga. Kwa sababu kuna viwango vikubwa sana rohoni mtu huenda anapofanya maombi na kufunga, tofauti na kufanya maombi ya kawaida. Maombi ya kawaida yanafika kwa Mungu, lakini viwango vya kufunga na kuomba huwezi kulinganisha na viwango vya kuomba peke yake. Bwana asifiwe. Na adui anaelewa namna ambavyo maombi ya kufunga yanavyomharibu. Kwa hiyo hapendi watu wafunge. Maana Yesu alisema namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba. Maana yake kufunga na kuomba kunakupa daraja la juu kabisa kukabiliana na ulimwengu wa roho. Na ndio maana sio Mkristo unayekula Januari mpaka Disemba. Yaani haiwezekani mwezi mzima upite hujafunga hata siku moja. Wewe ni Mkristo mayai sana. Msalimie jirani yako, mwambie punguza kula, ongeza kwenye kufunga. Na hakuna siku mwili utakwambia hapana. Kila siku mwili utataka chakula. Kuomba na kufunga ni discipline.
Amen, amen.
Na lazima uwe na hiyo discipline. Vinginevyo kuna mahali utaenda. Amen.
Kwa hiyo tutajifunza juu ya umuhimu wa ibada ya maombi na kufunga. Umuhimu wa ibada ya maombi hasa ya kufunga. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unajua tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Maana yake lazima tujifunze kwa mitume na manabii walifanyaje na Mungu. Maana kuna vitu Mungu alipitisha kwao kama darasa ili sisi tujifunze kwao. Haleluya. Kwa sababu wao ndio wameandika hii Biblia. Na kuna vitu Mungu aliwabana ili wawe shule ya wengine. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba. Wakiisha kufanya nini? Kufunga na kuomba. Wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Hawa ndugu walijitenga kwa kufunga na kuomba. Hatujui ni siku ngapi. Biblia haijatupa siku. Ila walijitenga kwa kufunga na kuomba. Walipojitenga kwa kufunga na kuomba, ghafla Mungu akajifunua katikati yao. Ni ngumu sana kujitenga kwa ajili ya Mungu, Mungu asikujilie. Kuna mtu mmoja anaongea naye. Unapofunga safari kwa ajili ya Mungu, Mungu ana value sana ile hatua. Tusome tena kabla sijaongea kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 28 na 29. Tunaongea juu ya umuhimu wa ibada ya maombi hasa ya kufunga. Baada ya maneno hayo yapata siku nane, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, na mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Wakina Paulo ambao ni Sauli na wenzake walikaa ibada ya kufunga na kuomba. Bwana wetu Yesu Kristo na yeye na watu wengine watatu walikaa ibada ya kufunga na kuomba. Angalia matokeo yake. Wote walijiliwa. Wote walijiliwa. Kuna mtu mmoja anaongea naye. Wote walijiliwa. Ila tu viwango vya kujiliwa kwa upande wa Yesu ulikuwa na udhihirisho wa wazi zaidi kuliko hawa wengine. Lakini wote ufalme wa Mungu ulijifunua katikati yao. Bwana asifiwe. Na wote walisikia sauti ya Mungu. Wakina Paulo walisikia sauti ya Mungu akiongea na kutoa maagizo juu ya wao kutengwa kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yao. Na walioomba na Yesu walisikia sauti ya Mungu. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wote Mungu aliwasemesha. Huwezi jitenga kwenye ibada ya aina hii, mbingu zikunyamazie. Na ukiona hujasikia, ni sikio lina shida.
Nimesemaje? Ni ngumu sana kujitenga kwa ajili ya Mungu. Mungu akunyamazie. Mungu anathamini sana mtu anayejigharimu kwa ajili yake. Kufunga hunyamazisha mwili ili roho iwe na nguvu. Kwa hiyo maombi ya kufunga yananyamazisha sauti ya mwili na kukuza sauti ya roho. Kuna mtu mmoja naongea naye. Okay, umuhimu sasa, umuhimu juu ya maombi na kufunga. Mungu atusaidie tuwe na viatu vya utayari wa kufunga. Ila ukiwa kama una agizo la kidaktari, naomba tafadhali. Na wao wamewekwa na Mungu kwa ajili ya ushauri, si unaelewa eh? Labda Mungu akuagize mwenyewe, lakini sio maamuzi yako. Haleluya. Sasa maombi, moja ya umuhimu wa maombi. Unajua Mungu ndiye muasisi wa maombi. Kitu cha kwanza ninachotaka kukusemesha, Mungu ndiye muasisi wa maombi. Kwa sababu Mungu anataka maombi kuliko wewe unavyotaka. Na moja ya sababu ya kuasisi maombi ndani ya mwanadamu ni ili mwanadamu aweze kutambua nyakati alizowekewa na Mungu duniani kupitia maombi. Bwana asifiwe. Maombi ni mahali pa Mungu kufunua nyakati na majira aliyoyaweka kwenye maisha ya mtu au maisha ya watu kiutendaji. Huwezi jua majira ya Mungu mpaka Mungu ameyafunua. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Huwezi jua majira ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye chochote kile unafanya au Mungu anachokuja kufanya na wewe, isipokuwa Mungu amekufunulia. Na Mungu ili akufunulie, atakuita miguuni pake ili akusemeshe. Kuna mtu mmoja naongea naye. Moja ya mahali Mungu anaongea sana ni saa mtu akiomba. Karibu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Mungu akupe kuelewa haya. Ni msaada mkubwa sana wa wewe kutembea na Mungu. Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 26 na 27. Mungu ndiye muasisi wa maombi ndani ya watu. Ndiye aliyaweka hayo maombi ndani ya watu. Na sababu mojawapo ya kutuwekea maombi ni ili kupitia maombi apate kutufunulia nyakati alizotuwekea duniani.
Amina.
Hukuumbwa bila kuwekewa muda. Umeumbwa na ukawekewa muda.
Amen.
Kati ya kitu unachotaka kuelewa, uumbaji wako umewekewa muda. Ngoja nikwambie, na muda wa kuishi duniani umepimiwa. Na ngoja nikwambie, hautakufa kwa sababu umezeeka. Sio wote watakaoondoka duniani kwa kuzeeka. Uniambie, Yesu alikuwa mzee wa miaka mingapi? Alipimiwa muda wa kuondoka duniani. Yohana alipimiwa muda wa kuondoka duniani. Yohana hakuzeeka. Alikufa kabla ya Yesu, tena akiwa kijana mbichi kabisa. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Kama aliweza kuwatoa Paulo na Sila gerezani, nafikiri alishindwa kumtoa Yohana. Alimaliza kazi yake, akaondoka kwa staili aliyoondokea. Hebu nipungie mkono kama naongea na mtu mmoja. Kati ya kitu unachotakiwa uelewe sana kichwani kwako Ni kwamba maisha yako yamepangiwa muda. Mungu alipokuumba alikuwekea na muda. Tusome Matendo ya Mitume alafu tutaenda kusoma Zaburi. Ndio maana acha kupoteza muda. Unajua kuna watu wanaona muda upo tu, muda upo tu. Biblia inasema ukomboeni wakati. Kila muda unaopoteza kuna kitu unapoteza. Hupotezi muda, unapoteza kitu. Kwa sababu kila muda uliwekwa ili ufanye kitu. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Na kuna watu wanaishi kiholela kama wapendwa. Utakuta wako tu mahali wanapiga story. Wewe una muda wa kupiga story. Wewe ni wakili wa muda. Na hakuna mtu asiye na cha kufanya. Kama una cha kufanya cha kimwili, una cha kufanya cha kiroho. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie mwenzako, mwambie acha kupoteza muda. Unajua nini kimewafikisha wazungu mahali walipo? Mzungu anatumia muda kama kitu cha thamani sana kwake. Na kila muda ameupangia ratiba nini anafanya. Na ndio maana wakatengeneza diary. Lengo la diary ni kumuongoza ratiba ya siku aitumie vizuri. Sisi hatuna diary. Tunaamka ili mradi liende. Na ukifanya vitu ni kwa kushtukiza. Una kitu umepanga. Na ndio maana muda wako uko kiholela sana. Sijui kama kuna mtu unaongea naye. Na kusemesha kitu cha muhimu. Maisha ni muda. Chezea muda, unachezea maisha. Na ngoja nikwambie, muda ukipita wa leo haurudi nyuma. Na ukikupita wa kesho haurudi nyuma. Wiki nzima ikikupita hairudi. Ni miaka yako inaenda hivyo. Kila mshale ukicheza hivi ni siku zako zinaenda. Okay. Ngoja tusome. Media tuwekee Matendo ya Mitume sura ya 17 26 27. Wote tusome. Bwana asifiwe sana. Alipomuumba tu mtu, kitu alichomwekea cha muhimu sana ni nyakati, ili nyakati zimtawale.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hatukuumbwa bila kuwekewa muda. Muda ulitangulia kabla ya mwanadamu. Umesikia kitu nimesema? Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Muda uliumbwa siku ya ngapi? Rudi pale kwenye Mwanzo 1. Muda ulimtangulia mwanadamu. Maana yake Mungu anaandaa muda kwanza ndio anamleta mtu autumikie muda. Kati ya kitu Mungu anachukia ni kuona watu wake wanapoteza muda. Kwa sababu maisha yao ameyalisti kwenye muda. Alipowaumba tu akawawekea nyakati na mipaka ya makazi yao.
Ili nyakati ziwaongoze juu ya utendaji. Okay, ngoja tusome Zaburi. Haleluya. Zaburi ya 139. Moja ya kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako, tunza sana muda. Na ndio maana napata shida na mpendwa anayelala mpaka saa 2. Sifa ya mtu anayefanikiwa huamka asubuhi na mapema. Hata Biblia inasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumpata? Anaamka kabla ya pambazuko. Na ngoja niwaambie, ni aibu kulala mpaka saa 2. Msalimie jirani yako mwambie ni aibu sana kulala mpaka saa 2. Nikwambie ukweli, ni kutokujitambua. Ni watu ambao tu akili zimelala ndio huwa wanalalaga. Ukiona mtu analala sana, ana akili iliyolala. Mtu ambaye akili iko active hawezi kulala. Huwa atachelewa kulala, atawahi kuamka. Kwa sababu akili ina vitu vya kufanya na vitu vya kupanga na kufikiri. Biblia inasema usingizi wa nani? Wa kibarua ni mtamu, ni mhubiri. Maana yake matajiri hawanaga usingizi, ila kibarua. Ukiona unalala sana utakuwa kibarua. Hivi bado nina marafiki hapa. Si unajuaga muda wako wa kuamka. Alafu unasema Mungu nibariki. Kwa muda upi unaotumia? Kwa sababu kila kitu Mungu atakachokufanyia kinadai muda wako. Haleluya. Bado nina marafiki hapa. Wewe poteza muda, alafu finali ni kule unakoelekea. Ndio utajua kwamba ulifanya au kufanya. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 13 na wa 16. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Angalia mstari wa 16, tusome wote. Ndio. Ndio. Naona hujazaliwa, hujakamilika tumboni, siku zako zimeshaandikwa zote. Turudie tena huo mstari. Siku ngapi? Tusome kwa sauti. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Hajasema wiki, siku zote. Hujatoka kwenye tumbo la mama yako, Mungu amesha kuandikia siku zako zote za kukaa hapa duniani. Ameziratibu na ziko kwenye kitabu chako. Kila mtu ana kitabu chake cha maisha mbinguni kinachoonyesha atakuwa nani, atafanya nini, na akimaliza atakaa miaka mingapi arudi nyumbani. Hebu kama naongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Na ndio maana kutokusoma kitabu chako kilichoko mbinguni, utaenda mbinguni utalia sana, kwa sababu utakuwa umekuja duniani kwa hasara.
Biblia inasema tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo tuko wengi mbinguni, tukachaguliwa sisi kuja duniani. Na Mungu alipokuchagua akaandika kitabu. Hiki ni kitabu cha Mathayo. Tunamtupa duniani, kitabu kimeandikwa kusudi lako, kile utakachofanya, halafu na siku zako za kufanya zimeratibiwa pale, kwamba ikifika muda fulani atafanya kitu fulani. Ndio maana kuna vitu hata ujitahidije huwezi kufanya, muda unakataa. Yesu alikaa duniani miaka 30, muda ulimfunga mpaka mwaka wa 30 ndo anafanya kitu. Angeweza kufanya huku nyuma, hakuna kitu kingetokea. Muda mbinguni unakataa. Kama muda wako hausomi hicho unachotaka kufanya, hicho kitu huwezi fanya, kwa sababu mafuta ya kufanya huwa hayapo. Mafuta yanakuja kwa sababu ya muda, hayaji kwa sababu ya kazi. Sijajua kama umeelewa kitu nimesema. Kwani mafuta hayakuwepo mbinguni kwa ajili ya Yesu? Kwa nini hayakuja? Yalikuwa yanasubiri muda. Muda tu ulipofika akamwambia nenda kwa Yohana. Nenda kwa Yohana, muda umefika. Nenda kwa Yohana. Yohana alikuwepo wakati wote. Yohana alikuwepo akibatiza. Yesu hakwenda. Muda tu ulipofika mbinguni akatumwa kwa Yohana. Muda ukifika, Mungu anakuunga na mtu ambaye katika hiyo neema utaipokea. Ili Yesu apokee neema, ilibidi aungwe na Yohana. Hujaelewa kitu nimesema. Kwani Roho Mtakatifu alimjia Yesu lini? Kwa nini hakumjia chumbani? Kwa nini hakumtokea barabarani? Kwa nini hakumtokea kabla ya ubatizo? Na kwa nini aende kwa Yohana? Sio tu kumtambulisha, maana ingekuwa tu ni utambulisho, Roho asingekuja juu yake, angemsubiri atoke hapo kwa Yohana akamjilia mahali pengine. Lakini Yohana ulikuwa ni mlango wa Mungu wa Yesu kupokea alichotakiwa kupokea.
Amina, amina, amina.
Muda ukifika, Mungu anakuunganisha na mlango.
Amen.
Na kitu alichotakiwa kupokea pale ni mafuta ambayo ndio yaliyompeleka kazini.
Amen.
Roho alikuwepo, lakini majira ya Roho kufanya kazi na Yesu hayakuwepo. Kabla muda haujafunguka, mbingu huwa zimejifunga. Sio mbingu utangulia kufunguka kwanza, ni muda utangulia kufunguka.
Amen.
Muda ukifunguka, muda unafungua mbingu. Ndio maana kucheza na muda, unacheza na kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameratibu maisha yako kwenye wakati, kwenye muda, kwenye siku zote. Siku zako zinahesabiwa mbinguni kama sekundi inavyotembea hivyo hapa duniani, ndivyo na saa yako mbinguni inavyotembea.
Amen.
Na kuna muda ukifika, mshale unasimama kwamba ni saa ya jambo fulani kumtokea huyu mtu.
Amen.
Ule mshale ukisimama kwenye lile tukio, mafuta yanatumwa duniani kusababisha lile tukio litokee.
Amina.
Na hilo tukio likishasimama, Mungu atakuinulia msaada kutoka patakatifu. Atakuunga na mtu ambaye hata ukumtarajiaga. Mwingine anaweza akatokea taifa jingine, akaja tu kwa ajili ya muda wa Mungu umefika, na akakuunganisha naye kiaina.
Amen.
Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Mungu alitaka ajitukuze kwenye nchi ya Shamu, akampeleka Ausigili ili awe kiungo cha kumleta mkuu wa majeshi Israeli akutane na Mungu, ili akamtangaze Mungu kule Shamu. Yule Ausigili alikuwa wa muhimu sana. Kuna watu usiwadharau, ni kiungo.
Amina.
Kila muda ukifika, Mungu anatafuta kiungo. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Nisalimie jirani yako, mwambie Muda ni kila kitu katika Mungu. Kule mbinguni hakuna muda, kwa sababu mbinguni hatutaishi kwa muda, lakini duniani tunaishi kwa muda. Mbinguni kuna umilele, duniani hakuna umilele. Duniani tunatawaliwa na muda. Kwa Mungu hakuna usiku na mchana. Kwa Mungu muda wote ni muda. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema, turudi tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna kitu nataka tuone pale sasa. Matendo ya Mitume hiyo sura ya 17 mstari wa 26 na 27. Turudi tena pale tusome. Media, nina mtu ninaongea naye. Tusome hapo. Kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Angalia sasa mstari unaofuata, ili wamtafute Mungu. Tuishie hapo. Kinachokuingiza kwenye wakati ni wewe kumtafuta Mungu. Muda wa Mungu ni siri. Unahitaji ufunuo kujua muda wa Mungu. Na ili uingie kwenye muda wa Mungu, unatakiwa kumtafuta Mungu. Sababu mojawapo ya ibada ya maombi ni kutuingiza kwenye nyakati zilizoratibiwa mbinguni kiutendaji. Huwezi jua unatakiwa kutenda nini wakati gani mpaka uwe na muda na Mungu. Muda na Mungu unakupa kutambua muda wa Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukaelewa cha kufanya, usipoelewa muda wa kufanya bado huwezi kufanya na Mungu. Unasikia kitu naongea? Kuelewa cha kufanya ni jambo jingine, kuelewa muda wa kufanya ni jambo jingine. Kinachomleta Mungu ni muda wa kufanya, sio kile unafanya. Katika ufalme wa Mungu, Mungu ameratibu kila kitu kitendeke kwa nyakati. Wakati wa Mungu ukikupita, ni Mungu amekupita. Sijui kama naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Tusome kitabu cha Mhubiri. Wakati wa Mungu umpitapo mtu, ni Mungu ameshampita huyo mtu kiutendaji. Nazungumza juu ya Mungu kiutendaji. Kinachosababisha muda uwepo ni kwa ajili ya kutawala utendaji. Jamani, hata kwa namna ya kawaida, tuondoe namna ya rohoni. Hakuna kitu utakachofanya usipokipangia muda wa kufanya. Niambie ni kipi? Hata kupika lazima uandae muda wa kupika, kwamba saa hii ni saa ya jikoni. Hata kama ni kula, lazima uweke muda, saa hii ni saa ya meza. Chochote utakachofanya duniani kinadai muda wa kufanya, na chochote utakachofanya kiroho pamoja na Mungu kinadai muda wa kufanya. Muda ni kila kitu. Kuna mtu ninaongea naye, muda ni kila kitu. Sasa kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutasoma ule wa 17. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati uko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Bwana asifiwe.
Kusudi ndilo linabeba kazi. Kuna wakati wa Mungu kudhihirisha kusudi, na kusudi likishadhihirishwa limepangiliwa kazi za kufanya. Kwenye kusudi la Mungu hufanyi kiholela, unafanya kwa wakati. Hiyo kuna mtu mmoja anaongea naye. Sio tu kwa sababu unafahamu kusudi lako unaweza ukajiendea unavyotaka. Lazima utawaliwe na ratiba ya Mungu. Na ratiba ya Mungu kwenye kusudi kiutendaji imeratibiwa kwenye nyakati. Kuna wakati kwa kila kazi. Yaani Mungu anakuambia ni saa ya kusudi, anza kusudi. Ukishaanza kusudi, muda wa kusudi tayari umeshaanza. Sasa utendaji wa kusudi lazima utembee pia kwenye muda. Ni muda gani Mungu anataka uwe umefanya nini, wapi, saa ngapi? Ni muhimu sana kujua. Ukichelewa muda, umemchelewa Mungu. Na ukiwahi muda kabla ya Mungu, umemwacha. Ndio maana kuomba ni kwa muhimu sana ili upewe kusikia. Kwa sababu Mungu hutusemesha sana wakati tukiwa mbele zake. Lengo la kumtafuta Mungu ni kwa ajili ya kuipata sauti yake. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 31. Yeremia 31. Maombi ni mahali pa sauti ya Mungu. Natamani ungeandika kwa herufi kubwa hilo neno kwenye daftari lako. Maombi ni mahali pa sauti ya Mungu. Mungu huongea sana wakati wa maombi. Na ndio maana Mungu akitaka kukusemesha jambo atakuita kwenye maombi. Na kiwango cha kuomba ndicho kiwango cha kusemeshwa. Mungu hawezi kukusemesha sana kama unaomba kidogo. Ndio maana wakati Mungu anapotaka kuongea sana atakuita kwa siku nyingi. Sielewi kama unapata kitu naongea. Yeremia, maombi sio jambo la kawaida. Tusome Yeremia 31 mstari wa 9. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nataka tuishi kwanza hapo. Watakuja kwa kulia. Jamani, maombi ya kutafuta maongozi ya Mungu sio haya maombi ya kurashia. Baba, katika jina la Yesu nimekuja. Katika jina la Yesu. Alafu nataka sasa Mungu ajifunue. Lazima uende kwa kujitoa. Kuna mtu mmoja naongea naye. Anasema watakuja kwa kulia. Moja ya kitu kinachosalisha sauti ya Mungu kwa wazi sana ni maombi ya maombolezo. Mtu yoyote muombolezaji ana sauti ya wazi kwa Mungu kuliko mtu asiyeomboleza. Unajua, mwambie jirani yako, mwambie unajua unaombaga kistaarabu sana ndio maana usikiagi. Kistaarabu sana. Na ukiona Mungu anaongea na wewe na uombolezi, basi anaongea na wewe tu kwa sababu ya ofisi. Lakini unapotaka kuupata moyo wa Mungu, jamani, mpaka uingie kwenye moyo wa Baba uupate.
Ingekuta watu wote wanaufikia kirahisi, watu wote wangekuwa wanasikia sauti ya Mungu. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi. Ndicho kitu ninachotaka uone. Na kwa maombi nitawaongoza, ikimaanisha hakuna maongozi ya Mungu nje ya maombi. Chochote utakachohitaji Mungu akuongoze katika hicho, lazima uwe na muda wa kukiombea. Saa ukiomba ndipo saa Mungu anaelekeza hatua zako kwenye hicho. Kuomba kunakupa kuunganika na wazo la Mungu kama sio sauti ya Mungu. Elewa, Mungu anatuongoza kwa kuongea au kwa kutupa wazo. Wazo ni sauti ambayo haijatamkwa. Ndio maana Daudi anasema nalimtafuta Bwana akayatia macho yangu nuru. Unajua macho yangu nuru maana yake akautia ufahamu wangu nuru. Maana yake akaleta wazo. Wazo linakuwa kama mwanga kwenye akili yako inayokuonyesha picha ambayo huwezi hujasikia sauti, lakini una picha. Una picha iko very clear ambayo unaweza ukamuelezea mtu. Kwa sababu wazo ni picha iliyo wazi. Kuna mtu mmoja anaongea naye. Mungu anapotaka kukuongoza kwenye jambo lolote, atakupa kwanza kuomba. Kwa sababu katika kuomba ndiko maongozi ya Mungu hutokea kwa mwanadamu. Mungu hawezi kukuongoza zaidi ya kiwango unaomba. Na moja ya mahali tunahitaji maongozi ya Mungu ni kutambua nyakati za Mungu kwenye kila jambo. Ili uweze kutambua nyakati za Mungu kwenye kila jambo, lazima Mungu ajifunue kwako kinyakati. Akuonyeshe ni wakati gani unataka kufanya nini. Na Mungu akisha kuambia ni muda wa jambo, kimbia nalo. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Usipoenda na muda wa Mungu, hilo jambo litakuwa gumu baada ya muda, kwa sababu Mungu hayuko kazini kila saa. Japokuwa Mungu yuko kila saa. Muda unafunua utendaji wa Mungu. Kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 126 anasema wakati umewadia Mungu afanye kazi. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kinyakati. Kwa hiyo wakati ukifika, Mungu atakujulisha juu ya ule wakati na cha kufanya. Na ukifanya ndani ya wakati, Mungu yuko hapo kukitimiza. Nje ya wakati, Mungu hayupo tena. Jamani, kuna mtu mmoja ninaongea naye. Naomba nikupe mifano michache ya watu ambao waliweza kutembea na nyakati za Mungu kimaombi. Ili jambo litakusaidia sana. Kuna watu wamefika mahali mioyo yao inataka kupata shida na Mungu, hawajui ni kwamba wakati haujafunguka juu ya kitu fulani, na wakati usipofunguka Mungu hafanyi. Saa ingine acha kujipa stress, tafuta kwanza muda wa Mungu ili ujue ni muda haujafika au ni mimi nimechelewa. Kama umechelewa, anza toba. Toba ufungua rehema za Mungu. Yamkini Mungu akakukumbuka akakurudia. Kuna mtu ninaongea naye. Kitabu cha Habakuki. Kwa Mungu muda ni kila kitu. Chochote Mungu atakachojifunua kutenda, Kitakachomsukuma kutenda ni muda aliouratibu mbinguni. Elewa, kitabu cha muda hakiko mikononi mwako. Kitabu cha muda kiko mikononi mwa Mungu. Na kama kiko mikononi mwa Mungu, tunahitaji ufunuo kuingia kwenye wakati. Anaposema siku zote ziliandikwa kwenye chuo, kile chuo ni Mungu anacho, sio wewe. Umezaliwa na umeacha chuo chako mbinguni. Na anayepitia hicho chuo ni yule aliyekuleta duniani, ili aangalie hivi muda wa kufanya kile nilichotaka kufanya naye umefika. Okay. Yesu alipangiwa akifika miaka 30 ndio kusudi lake litaanza. Wewe utafika miaka mingapi uanze? Huwezi jua. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye. Musa alitakiwa kusudi lake lianze akiwa na miaka 80. Mungu alimtokea akiwa na miaka 40. Mungu anaweza akakusemesha leo, lakini muda kwa kufunga mpaka kesho. Na ndio maana kwa Mungu hamnaga uzee. Kinachomwamulia Mungu ni muda, sio umri. Umesikia kitu nimesema? Sijui kama unaelewa kitu naongea. Narudia tena, kinachomwamulia Mungu ni muda aliouratibu, sio umri wako. Hivi wewe ungefikiria kweli unamtuma mzee wa miaka 80 ndo aenda akawatoe watu Misri, halafu unafahamu ile bato iliyokuwepo na uzee? Tafuta mzee wa miaka 80 ndio utajua. Wengine hata kutembea saa hii ni shughuli. Halafu ndio mtu anaenda achukue watu awapeleke Kanaani, halafu anatembea kwa miguu bila gari. Wacha Mungu aitwe Mungu, akili yake haichunguziki. Sasa sikwambii na wewe lazima uwe Musa. Mungu anaweza akaanza kusudi na wewe una miaka 20. Kitabu chako ndicho kinachosoma muda wako. Hatutafanana muda wa kwanza. Kuna watakaoanza mapema sana, kuna watakaoanza katikati, kuna watakaoanza late. Kulingana na kitabu cha mtu kinasoma, aanze akiwa na umri gani na aondoke duniani akiwa na umri gani. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie kaa mkao wa kutembea na muda wa Bwana. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Habakuki. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 3. Media. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia. Huyu ni mtu alikuwa anatafuta sauti ya Mungu. Atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, si ndo alikuwa anatafuta? Anatafuta Mungu amsemeshe atakachoniambia. Ni mtu anatafuta sauti ya Mungu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi hii ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji. Ile mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia Ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe sana. Nachotaka uone ni wakati unapotaka kulisukuma jambo ambalo limefungwa kwenye wakati, huwa halisogei. Utalisukuma mpaka uchoke. Na dalili kwamba umeshachoka ni kulalamika. Ukishaona mtu analalamika, amechoka. Hakunaga mtu anayelalamika isipokuwa moyo umeshaanza kuchoka. Dalili ya moyo uliochoka ni lalamiko kwa nje. Kile mtu anaongea kinatafsiri moyo ulivyo. Mtu unena ya ujazao moyo wake. Kama moyo unasoma malalamiko, atalalamika tu. Hata akitaka kujificha kulalamika, atalalamika. Sasa Habakuki alifika mahali, sio kwamba alilalamika kwa wanadamu, akalalamika kwa Mungu. Na mpaka alalamike, maana yake ni jambo limemtafuna kwa muda mrefu, na analisukuma kwa Mungu kwa maombi, na Mungu naye amemnyamazia. Hawezi kulalamika kwenye maombi kama hilo jambo hajawahi kuliombea kwa siku kadhaa au kwa miezi kadhaa, alafu Mungu amekaa kimya. Sasa angalia sababu ya ukimya. Mungu anamwambia ni muda. Sababu ya kukunyamazia, hilo jambo limefungwa kwenye wakati. Lakini kwa sababu nimeona muda wako, moyo wako unapata shida sana, nimekuja nikusemeshe kwamba sababu ya kunyamaza kwangu siku zote unapoomba ni hili jambo limefungwa kwenye muda. Sasa liandike ili muda ukiwadia ulifanye. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Ukielewa muda wa Mungu kwa jambo lolote, inakuepusha kuwa na stress. Nimesemaje? Unapojua muda wa Mungu kwenye jambo lolote, inakuondolea stress. Lakini pia inakuongezea spidi. Ukijua ni muda, spidi inaongezeka. Kabla ya muda inakupa utulivu wa moyo kumngoja Bwana. Bwana anamwambia ijapokawia ingojee. Hivi kuna mtu mmoja anaongea naye. Habakuki alielewa juu ya muda kwa sababu aliingia kwenye maombi. Angenyamaza asingejua chochote. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Okay, tusome mstari mwingine mmoja alafu tukaingie kwenye maombi. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 22 na 25. Muulize jirani yako, mwambie unajua ni muda gani sasa unaishi wewe hapo? Muulize, mwambie unajua ni muda gani unaishi? Mwambie au upo upo. Lazima ujue kwamba mimi na Mungu ni muda gani huu sasa. Ni muda wa nini? Wa kungoja Bwana au kuna kitu natakiwa kufanya? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama ni muda wa kufanya alafu umekaa unamngoja Bwana. Na kama muda mbaya kama ni wa kumngoja Bwana alafu Mungu anakuona kazini, atakuuliza unafanya kazi ya nani? Kuelewa muda ni hekima ya juu sana. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Okay, tumalizie hapo alafu tukaombe. Na leo tunaenda kuomba Mungu atupe hekima ya kuishi na kutembea katika muda wake kwa kila kitu. Kwa hiyo nikwambie, hata mafanikio yako ya kimwili yamefungwa kwenye muda. Miaka ya nyuma, nikushuhudia kidogo maisha yangu huko nyuma yalivyokuwa yanasoma.
Bwana asifiwe. Alafu maisha yakiwa yanasoma kiwango hicho, niko mlimani, Mungu ananisemesha, ananiambia mwanangu, naenda kukujengea nyumba. Unajua mtu anaambiwa naenda kukujengea nyumba, hana chakula. Unaweza ukaelewa ilihitaji imani ya aina gani kukubaliana na hiyo sauti, kwamba kama sina sahi chakula, kupata tu chakula ni shughuli. Alafu Mungu anakuambia anakupa nyumba. Ukiangalia mazingira yatakayoleta nyumba hayasomi hata upande mmoja, yote yameandika 0 0. Hivi kuna mtu mmoja naongea naye, na ndio maana usianze maisha kwa kujiangalia wewe. Anza maisha kwa kumwangalia Mungu aliyeshikilia maisha yako. Maisha hayaanzi na wewe, yanaanza na Bwana. Ukianza maisha na wewe utaenda kidogo sana. Ukianza maisha na Bwana utaenda mbali sana. Kuna vitu sahihi havisomi, lakini muda utakapofunguka utaamini ni wewe. Unajua kuna saa naendaga kwenye kioo halafu najiangalia, najitathmini, hivi ndio yule Mathayo? Namwangalia kwenye kioo. Bwana asifiwe. Kuna vitu Mungu anaweza akakufanyia ukajishangaa mwenyewe. Yaani sio watu watakushangaa, wewe mwenyewe ukabaki unajishangaa. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie vitu vyako vimeratibiwa mbinguni. Haleluya. Kama kweli maisha yako ni Mungu anayabariki, hayabariki kwa ghafla, anayabariki utaratibu, na kila hatua ina muda wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana wale wasioweza kutembea na Mungu kwa uvumilivu huwa wanarukia kwa shetani. Lakini huko kwa Mungu, Mungu ni hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Kila hatua ina muda wake kulingana na kitabu kinachosoma. Inawezekana kule kwenye kitabu chako wewe ni bilionea, lakini saa hii inasoma 500. Na ghafla watu watakuja kukushangaa, hivi huyu ndiyo kitabu chake kilikuwa kinasoma hivyo, ni bilionea. Ndio maana ukimuona mtu saa hii mheshimu. Huwezi jua huyu mtu atakubeba lini, atakubeba kwa kiasi gani kesho usioitarajia. Kuna mtu ni msaada mkubwa sana kwa mtu na huwezi kumwangalia sasa ukamjua. Yaani inawezekana huko na daraja la maisha yako liko hapo pembeni, huyu uliko naye hapo. Lakini sasa kwa sababu hapasomi, maana hiyo chapter haina hicho kitu. Bwana asifiwe. Hiyo chapter haisomi. Kumbe ni kurasa, bado kurasa 12 tu za hicho kitabu zianze kusoma. Na zikianza kusoma, hata wewe mwenyewe utasema hivi ndio mimi kweli niliyokuwa naishi kwa. Wewe sio mtu wa kawaida wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Ni ukurasa wako tu hujaufikia kwa yale yaliyoratibiwa mbinguni kwa ajili yako. Jifunze uvumilivu. Kuna mahali unaenda. Kuna mtu naongea naye. Haleluya. Samueli wa pili 5:22 na 25.
Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajilie huko mbele ya miforosadi. Angalia, ndio mstari wa muhimu sana. Kisha itakuwa hapo utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo na wewe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka. Ndipo Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kinachomtoa Mungu mbinguni ni muda aliouratibu, sio vita aliyokuwa nayo Daudi. Vita ilikuwepo, lakini muda wa kwenda vitani haukuwepo. Mungu akamwambia Daudi, kaa kwenye miforosadi, subiri mpaka muda niliouratibu kivita umefika. Muda ukifika, mimi nitatoka. Nitatoka mbinguni. Hebu tumalizie mstari. Tusome, turudie tena. Kisha itakuwa hapo utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Hatoki kupiga kwa sababu jeshi lipo. Hatoki kupiga kwa sababu Daudi yupo. Anatoka kupiga kwa sababu muda wake upo, umemruhusu kutoka. Kitu kilichokuwa kinasubiria hapo ni muda. Vita ilikuwepo, Mungu alikuwepo, wa kupiganiwa na Mungu alikuwepo, lakini muda wa kupigana. Na angalia namna ya kuingia kwenye muda wa Mungu. Alimwambia utakaposikia. Kwa hiyo huwezi ingia kwenye muda wa Mungu mpaka uwe una ujuzi wa kumsikia Mungu. Ujuzi wa kumsikia Mungu ndio unaokuingiza kwenye muda na Mungu. Nje ya sauti ya Mungu huwezi tembea kwenye muda wa Mungu. Utatembea kwenye muda wako na utafanya vitu kwa muda wako. Haleluya. Tunaenda kuomba. Enda kuomba. Omba neema ya kimungu ya kukuwezesha kutembea, kusikia na kutembea kwenye muda wake. Omba hapo, kwa sababu ni gharama sana kutembea nje ya muda wa Mungu. Ni gharama sana, lakini ni heshima kubwa sana. Mungu atatenda mambo makubwa sana na wewe kujifunza kutembea kwenye muda wake. Na mahali pa kutambua muda wa Mungu ni kwenye maombi. Daudi alikuwa ni mtu wa maombi sana. Kila akitaka kuingia kwenye utendaji lazima aende kwenye maombi. Kwenye maombi kulikuwa kunampa kuelewa muda wa kufanya na muda ambao sio wa kufanya. Haleluya. Utukufu ni wako. Yeah, haleluya. Utukufu ni wako. Oh, haleluya. Utukufu ni wako. Oh, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Utukufu Bwana utukufu
Ni wako.
Yeah, Haleluya. Utukufu ni wako, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Na heshima Bwana, na heshima zako, haleluya. Oh, na heshima ni zako, haleluya. Oh, na heshima zako, haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Oh, na enzi Baba, na yako, haleluya. Na enzi Bwana, haleluya. Oh, na enzi wewe, haleluya. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, asante kwa hiki nilichojifunza leo cha maombi na nyakati. E Bwana, nijalie neema na hekima ya kutembea na nyakati zako katika kila jambo, maana ulisha niratibu na nyakati zangu zimeratibiwa na kile nitakachofanya kimeratibiwa. Nipe hekima ya kutembea kwenye nyakati ulizozipanga na ulizozikusudia kwenye maisha yangu hapa duniani. Nipe kutokuwa nje ya muda, ili nisitembee kwenye hasara, ili nisitembee kwenye ugumu. E Bwana wa utukufu, nikirimie neema ya kutembea ndani ya muda wako ulioukusudia kwenye maisha yangu. Roho ya neema na maombi na ikawe juu yangu, ili kuniwezesha kuomba kwa viwango vya kupokea ufahamu wa muda kwenye kila hatua ninayoiendea. Hatua zangu zinatawaliwa na nyakati zako. Nipe kuelewa nyakati zako kwenye hatua zote zilizo mbele yangu, za huduma na za maisha, katika jina la Yesu. Hebu omba hekima ya Mungu ya kukuongoza kwenye nyakati zake. Omba hekima ya Mungu ya kukuongoza kwenye nyakati zake. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa rehema na huruma na fadhili zako. Ninakushukuru kwa neema na huruma zako. Wewe ni Mungu uliyeturatibu kwenye nyakati na umetuwekea nyakati zilizoamriwa mbinguni ili tuweze kuona yale uliotuwekea na kutuandalia, yale ambayo umekusudia kututendea na yale ambayo umekusudia kutenda na sisi. Muda Baba ndio unaoruhusu aina ya maisha, aina ya kazi, viwango vya kazi, viwango vya maisha. Kuna mahali tuko sasa kwa sababu ni wakati umetuweka hapo, na kuna mahali tutakuwa kwa sababu ni wakati utatupeleka hapo. Tupe kuelewa nyakati ulizoziratibu mbinguni kwa ajili yetu. Naomba hekima yako, ninaomba hekima yako, ninaomba hekima yako, ninaomba hekima yako ya kutuwezesha kutembea kwenye muda. Naomba hekima ya kutupeleka sawasawa na muda. Naomba hekima ya kutupeleka sawasawa na muda. Ninaomba hekima ya kutupa kukaa sawasawa na muda wako kwenye maisha haya. Maisha haya Bwana ni mafupi.
Yametawaliwa na muda. Tupe kuelewa muda wa kila jambo, ili tufanye vitu ndani ya wakati, ili tutembee na kuishi ndani ya wakati uliotuwekea. Tusaidie tusichelewe muda uliotuwekea. Tusaidie tusiwe nyuma ya muda. Tusaidie pia tusikutangulie, bali tutembee na wewe kwenye muda. Tufanye kila kitu kwa muda, tufanye kila eneo kwa kila hatua kwa muda uliotuwekea. Tusaidie, tupe hekima ya kutambua muda, tupe hekima ya kuenenda na kuishi katika muda, tupe hekima ya kuenenda na kutenda sawasawa na muda uliotuwekea duniani. E Bwana, maombi ndipo mahali pa maongozi yako, ndipo mahali pa wewe kutusemesha, na unapotusemesha katika utendaji ndipo tunapotambua na muda wa kutenda. Naomba e Bwana, omba Bwana akupe sikio la kusikia. Omba Bwana akupe sikio la kusikia. Anasema mwenye sikio la kusikia na asikie maneno haya ambaye Roho anena na kanisa. Maana yake kuna watu hawana masikio ya kusikia. Ombea usikivu wako kwa Bwana. Ombea usikivu wako kwa Bwana. Ombea usikivu wako kwa Bwana. Ombea roho, ombea neema ya usikivu. Ombea masikio yako ya rohoni. Omba neema ya kumsikia Bwana. Mwambie Mungu, nipe neema ya kukusikia. Kwenye kitabu cha Isaya anasema Bwana amenizibua sikio langu. Omba Bwana azibue sikio lako. Omba Bwana akuondolee ile hali ya kuzuiliwa kusikia. Rakabazoto, rakababazenta. Baba, siwezi kutembea kwenye nyakati zako zaidi ya kiwango ninachokusikia. Kusikia kwangu ndiko kunakonipa kutembea kwenye nyakati zako. Nipe neema ya kukusikia kwa wazi. Baba, sema na mimi kwa lugha nyepesi. Sema na mimi kwa lugha nyepesi. Msii pia Bwana aseme na wewe kwa lugha utakayomuelewa. Omba Mungu aseme na wewe kwa lugha utakayomuelewa. Rakabazete, riko robozeta, rikamanda babazoto, rikamazete, rimakababade, rina mahanda balinda zete bede, lakababozela, rikantaraba, maibadela zakantabade, likoborahanda, rikabazenta, rikoborehenda, rakababazo, rinda mazeta, rakamahanda, rikobozeta, rakababa, yakabababo, zete kanda kabazoto, rikobozeta, makababade, likoramazita kabare, ikoramahanda, rikaza kabade. Zibua masikio yetu, tupe na ufahamu wa kukuelewa saa unaongea. Ombea na ufahamu wako pia uweze kumtambua Bwana saa akikusemesha. Lima bazela riko bozeka mahanda lika maribozoto rika mazaka barahanda riko sekantaraba makabande lika mahasi kantaraba iko mondera rikatabadela rika mazoko barahanda rikende bokora makabahanda rikabazentaraba makabozendara madendela makabazinta. Ye Bwana, ninaomba ufahamu wa kukuelewa saa ukinisemesha. Nipe sikio la kusikia, nipe ufahamu wa kukuelewa, nipe hekima ya kutembea kwenye nyakati zako, nipe hekima, nipe moyo wa busara wa kutembea kwenye nyakati zako. Rakabazete ramasakatabara yakamande bozota yakamazete. Tuna muda mdogo wa kuomba. Hebu omba kwa nguvu zako, siombe ili mradi, omba kwa lengo la kufikia jambo fulani. Weka target kwamba ninahakikisha kwamba hiki nilichojifunza nitakiishi. Tamani kuishi kile unachosikia kwa Mungu. Jiwekee mkakati wa kuishi unachokisikia. Masakabarabazete makabazoto rikamande bozeta rikamazakataba lakamahanda badela risokotabade likamasantaraba Rikonde rema sakata barianda rakamaseta likamahanda badela risokoboda makabazenda rikoboze rikabadela mabade rikakanda makabadile rimakabazota mandabade likabazota makande rindande sikabama likokondela miyandabade makabayonda risaka mahanda mendi bade makabayanda yekarazenta makabade yakamanda kabasanta rikande makabozenta madabadela eria sakabarihanda oria mazakababade lindo bozokola mahanda lebereha maziko bode kanta la kama senta badela rasa kanta la ramazoko rebenda rasi kantaraba makanterebe risa kantaraba yakasanta la kabase rimosa. Omba nyakati za Mungu zisikupite. Mwambie Bwana, nyakati zako zisinipite. Nyakati za Bwana kihuduma zisikupite. Nyakati za Mungu kiuchumi zisikupite. Nyakati za Mungu kwa maisha yako yote zisikupite. Makaparase. Baba, ni adhabu kubwa kuachwa na wewe. Ninaomba rehema. Wale ambapo niko nyuma ya muda wako, ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Pale nilipofanya uzembe, nikapitwa na muda wako Bwana, muda wako ukanipita kihuduma, muda wako ukanipita kimaisha, muda wako ukanipita kiuchumi, muda wako ukanipita. Nirehemu, nirudie tena. Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, shika rehema kwa ajili yangu, shika rehema pale ambapo umeniacha. Nimeachwa na nyakati ulizoziratibu, nyakati zako zimenipita, na kuna mahali niko sasa, sio mahali ulipotaka niwe. Ninaomba rehema ili rehema zako ziniinue, zinisogeze, zinipeleke kwa spidi ambayo nitafidia ule muda nilioupoteza. Nisaidie, nisaidie. Niko nyuma kihuduma, niko nyuma kwenye vitu ambavyo ulitaka niwe nimevifikia. Nirehemu kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa fadhili zako, kwa wingi wa huruma zako, kwa wingi wako wa rehema na huruma. E Bwana, ninaomba ukanirehemu, uanze na mimi tena kwenye ule muda nilioupoteza. Ukubali kuanza na mimi tena kwenye ule muda niliofanya uzembe. Oh Bwana, ninaomba rehema. Marasakataraba Maria katarabaze rikoborina masakata rakamanderebosa rikondalaramasata. Inawezekana kuna mahali upo huko nyuma ya muda wa Mungu. Hebu omba rehema, mwambie Mungu akurehemu pale ulipopoteza muda, pale ulipofanya uzembe kwenye muda, na kuna mahali unapita sasa ni pagumu kwa sababu muda wa Bwana umekuacha. Omba rehema za Bwana. Makabare rikandabazeta rakabasentaraba mekerasakabare yakarasantaraba. Baba, ninaomba rehema pale muda wako uliponiacha na neema imeniacha, maana muda wako ukiniacha na neema ya muda inaniacha, mafuta yameniacha ya kutenda ambayo yaliratibiwa kwenye muda. Ninaomba muda ukirudi na mafuta yanirudie, ili kile ulichotaka kitokee kiweze kutokea sasa. Kwa rehema zako kipate kutokea, kwa wingi wa rehema zako kipate kutokea.
ndani ya huduma na ndani ya maisha yangu binafsi, ndani ya uchumi na ndani ya mambo mengine yote. Pale muda uliponipita, ninaomba rehema, ninaomba huruma, ninaomba, ninakubembeleza, ninaomba rehema, ninaomba huruma zako, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema. Nimeacha muda ulioandikiwa, muda nilioratibiwa ukapita. Ni rehemu Bwana. Mailaria saka babaze zelia masayata wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye Baba na oh, ni wewe Bwana, oh, wa kuabudiwa ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu. Unajua hapo la kupitwa kwenye muda wa Mungu, hakuna mtu ambaye hajawahi pitwa na muda wa Mungu. Na kuna watu wako kwenye maisha ambayo sio yale Mungu alitaka wawe nayo, kwa sababu kuna muda uliwapita. Ukienda nyumbani, ingia kina kuomba toba juu ya muda wowote wa Mungu uliokupita, iwe ni kihuduma, iwe ni kiuchumi, au kwenye eneo lolote, jambo ambalo Mungu alitaka liwe limefanyika na halijafanyika. Maana yake kuna aina ya mafuta yamekupita yaliyokuwa yameandaliwa ya kufanyia kitu, na mafuta yanafanya kazi kwa muda. Kwa hiyo muda ukikupita ni aina fulani pia ya mafuta yamekupita. Kaubembeleze moyo wa Mungu ili yale mafuta yakurejee tena, na kile kilichotakiwa kikutokee ili Mungu akakurehemu kikakutokee, na mwanzo wa yale ambayo Mungu amekukusudia yakapate kufunguka tena. Karibu kae kwa ajili ya muda. Lara basutse. Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu. Hakuna jambo gumu kama kupitwa na muda wa Mungu. Ni kama kupitwa na gari au kuachwa na ndege. Unajua ukiona umepitwa na gari, yani umechelewa muda wa gari au umechelewa muda wa ndege, maana yake uko nje ya muda wa Mungu juu ya jambo alilotaka litendeke kwako. Ukishaona tu chombo cha usafiri kimekuacha, maana yake Mungu mahali alipotaka akupeleke umeshachelewa. Mahali Mungu alipotaka akupeleke umeshachelewa. Maana yake uko nyuma ya mahali Mungu alipotaka kukupeleka. Maana yake adui anacheza na wakati wako. Kwa hiyo omba maombi ya kukomboa wakati.
Mungu wetu, asante, tunakushukuru, tunakuabudu na kukutukuza. Unayafunua haya kwa sababu unatupenda na kuna mahali unataka kutupeleka. Tumechelewa, ni kweli. Kuna mambo saa hii yalitakiwa yamefanyika kwetu mara kadha wa kadha, lakini bado hayajatendeka kwa sababu tulifungwa macho kama Wayahudi walivyofungwa macho, yakafichwa machoni pao kutambua majira ya kujiliwa kwao. Na sisi Baba, macho yetu ya fahamu yalifungwa tusitambue nyakati, kwa sababu ya muda wa kuomba unakuwa mdogo, unaosababisha macho ya fahamu kufunguka na kuona nyakati tulizoratibiwa. Ninaomba rehema juu yetu na ninaomba toba. Turidhie yale mafuta yaliyotupita yakaturejee tena, na yale matukio yaliyotakiwa kutukia kwenye maisha yetu yakatukie kwa ajili ya utukufu wako. Pokea sadaka zetu, iwe ibada ya kukupendeza machoni pako. Kila anayekwenda kukutolea ni kama anakuabudu. Neema juu ya neema na ikawe juu yake, akastawi katika kazi zake zote. Watoto wako watangulie, wafikishe salama kwenye miji yao. Jaliza nyumba zao, jaliza kazi zao, walinde na yule mwovu, wala usimtie hata mmoja majaribuni. Kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Asante. Mungu wa amani akubariki. Tuonane tena kesho.